Refresh.
Okay, yes, kwa kwanza bwana, leo kwenye front page tuko na one of upcoming hip hop artist anaitwa Toxic Fuvu, au sio bwana?
Okay. Mm.
Na recently ametoa ngoma yake inaitwa New King, ambapo kama umepata nafasi ya kusikiliza ngoma yake pale mwanzo kuna sauti ya manager wa Young Lunya, Petmani wa Kuache.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Nadhani alikuwa kwenye interview fulani hivi, nasikika akisema kwamba mimi Toxic simfahamu, simjui, wallahi mimi Toxic simjui, hata nyimbo yake hata moja sijui.
Mm.
Umesikia lakini diss ya nani ya Toxic Fuvu? Simjui kwanza. Umfahamu Toxic? Simjui, sio kwamba simfahamu. Simjui. Wallahi na pia watoto wangu wafe sasa hivi kama simjui, sijawahi kusikia hata nyimbo yake moja.
Sawa, kwa sababu uzuri ni kwamba tuko na Toxic Fuvu hapa, tuambie baada ya kusikia hiyo interview kwamba jamaa amemkana kabisa.
Haijanikata. Mtu ambaye akujua aweze akatumia nguvu sana kusema akujua. Ukiangalia ile clip jamaa mpaka mishipa imemtoka, yani simjui, yani yani mind sana kwa nini kaulizwa yani. So ni kitu ambacho anakijua afu yani hapendi, yani kwamba da, yani haiwezekani mtaniulizaje kitu kama hiko, yani ni hasira tu, ila ni mtu ambaye anaelewa kazi, of course. Cha kwanza kabisa mimi nyimbo zangu nyingi zinakuaga na intro. So hii hapa nilichagua intro iwe ile kwa sababu alisema anijui, na pia sio yeye tu alisema anijui, hata mashabiki wa Mbuzi wengi sana walikuja wanasema wanijui, hawajawahi kunijua. So ile nyimbo pia ni miongoni mwa nyimbo ambayo ni ya kunitambulisha kwa watu. Niliandaa special kwa ajili ya watu wanitambue. So nikaamua niweke pale kile kipande na mimi nikaanza kwa kujitambulisha, bwana mimi naitwa fulani fulani, na ile nyimbo imenitambulisha zaidi kwamba mimi ni nani yani. Of course nadhani baada ya ile nyimbo watu wengi kuna kitu wamekitambua mimi ni nani. Yani kama ni uwezo kama ni nini wameuona kupitia ile track.
Kuna namna ambayo 2024 watu wanaamua kushare vitu ambavyo wana feel ndichi kabisa kwenye mioyo yao, hisia zao, which is nice.
Hisia zao.
Na kwa sababu tuko na Toxic Fuvu bana, yeye amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana kutoa ya moyoni, hususan kwenye hili swala ambalo yeye anasema anamzimia sana bidada Abigail Chams, moja kati ya mrembo kutoka kiwanda cha Bongo Flava ambaye anafanya poa sana mpaka akafika hatua akaamua kumweka IG profile.
Of course alianza kitambo sana harakati za kuslide DM kwa ajili ya kushow hisia zake na nini na nini tangu mwaka 2021. Si umeelewa eh? Ehe. Sasa I don't know sasa hivi amefikia wapi?
Uzuri tu nimeona family member yake wamenirecognize. Jana nimecheki pale baada ya kufanya interview nikaona sister wake ambaye pia ni manager wake alicomment akashow love tu hivi. So kwangu mimi ni kitu kikubwa, pengine wanaweza kaona ni kitu kidogo, ila kwangu ni kitu kikubwa. Unajua kwenye moyo wa mtu bwana, ukimtendea kitu kidogo kizuri tu yani anakisi ni kikubwa sana. So nimejisikia furaha sana sister wake tu kunionyesha kunirecognize. Najua hata yeye haiwezekani sister yake awe amenirecognize afu yeye asinifahamu.
Speaking of love ambao uko nayo kwa Abi, ni love ya aina gani?
Of course mimi nampenda yani kimapenzi yani da sijiwezi of course, na ukiachana pia kimapenzi nampenda pia lifestyle yake, swaga zake, napenda kazi zake, yani kipaji chake jinsi kilivyo, waga natamani pia nifanye naye hata baadhi ya kazi of course.
Mapenzi. Na ukipata nafasi maybe ya kummiliki Abi, tunaona the way ambavyo alivyo ni manzi fulani hivi very expensive. Tunaweza kuishi naye, tunaweza kumudu gharama za kumtunza mtoto kama yule mzee wangu.
Sidhani kama ni gharama sana, kwa sababu unajua mwanamke ili afurahi anapenda kupata vile vitu ambavyo huwa ni havipati sana. Sasa Abi ugali tu ukimsongea ugali nadhani inakuwa unyama, kwa sababu ni kitu ambacho yeye huenda anakimisi akiwa na family yake, huwa anaonekana vitu kama hivyo hakuna, kwa sababu mimi huwa namfuatilia sana kwenye interview zake. Kwa hiyo mimi nikifanya vitu kama hivyo msela nadhani itakuwa unyama of course.
Unaona kabisa bibi anahitaji ugali. Sio mambo ya maua, si ni chocolate.
So kwa sababu kama ni pizza tayari kwao hivyo vitu yani wanavimudu. Lazima umfanyie vile vitu ambavyo yeye havipati yani. Ukimfanyia hivyo mwanamke nadhani ndio huwa anavutiwa sana na vitu kama hivyo. Yeah.
Sawa, kwa kumalizia bwana, tuambie watu video ya New King, project ya New King inapatikana wapi? Kwa mtu ambaye anatamani kukusupport, kustream, kudownload, kusikiliza.
Project ya New King bwana inapatikana kwenye platform zote mule. Bwana kalisikiza hilo dubwana limepigwa kwanza chorus fulani la Kiitaliano wameua pale mwanangu Tracer. Yeah, so inapatikana kwenye platform zote mpaka YouTube, kwa Audiomack, Mdundo, yani kila sehemu unayojua, Boomplay, Apple, wapi, kote ipo. Yeah.
Hivi tukirate, tukijirate, ukiangalia kwenye upcoming Hip hop artist ambao wako sasa hivi kwenye game. Unaweza kuwa unajiweka katika nafasi gani?
Mimi nipo nafasi ya kipekee sana kwa sababu kitu cha kwanza kunifanya niwe kwenye nafasi ya kipekee hii track tu ya New King kwanza. Kwanza huu ni mziki ambao haupo Afrika. Yaani ukiusikiliza ni mziki ambao mwingine ndo mara yake ya kwanza anausikia yani hip hop ambayo iko tofauti sana. Kwanza ukicheki beat yenyewe tu limepigwa pale cinematic. Yaani kwamba mtu mwenyewe kwanza akilisikia hawezi akaamini kama mtu anaweza akapita nalo. So nimekuja na style mpya na kinamna yangu, yani ambapo watu pia wameipokea vizuri. So ni kitu kikubwa sana kwenye hip hop hakijafanyika kwa muda mrefu. So mi nadhani ni msanii ambaye niko unique sana na kwa sasa hivi simuoni yani.
Kufananisha fananisha si na watoto wadogo akina Bando MC, sio akina Rasco Sembo.
Yani simuoni. Yani kwa kweli simuoni.
Watoto wadogo wadogo.
Yani hata aje mdau wa muziki akija akasikiliza kazi zangu afu akasikiliza na watu wengine, kuna kitu ataona ni kiko tofauti sana yani. Yani kuna vitu viko tofauti sana yani atajua da si deserve kuna ni kufana.
Usindanishwe na watoto wadogo.
Yeah, mimi nibaki kwenye utawala wangu kama New King, kama New King hapa nilipo. Yeah.
Bwana, nakubali sana.
Yeah, shukran.
Don't miss Refresh every Monday to Friday, 6 p.m.